Nyosha mkono wako, Mungu wangu, majaribu yameniandama, huduma inaharibiwa, wanaoni.
Simameni! Naitwa Saka Sakamba, mwana wa Kukaya, watenda mema ndani ya hiki kijiji chote na utawala huu. Pia tuliyebahatika kujaliwa upole na ustaarabu na hekima pia. Ninyi, kwa nini mnaungana na mtu anayetuzuru, tena mtu mbaya, mtu katili, wakati sisi ni watu wapole na wastaarabu kabisa kwenye hii dunia? Hamuoni kuwa ni hasara kwenu?
Tulizaliwa mpole na mstaarabu. Ng'ong'o. Kwa taarifa yako, hatukuogopi. Mungu ametuletea mkombozi kwenye kijiji chetu. Upo.
Na usichokijua, sisi saizi tuna Mungu wa kweli. Wachawi wote nyewe vigagula nye mtaangamia, wapuzi wakubwa nye.
Saka Sakamba, mwana wa Kukaya, unadharaulika kiasi hichi. Sasa kazi ndo inaanza.
Majaribu yamenizingira njiani, nikihubiri Injili kwa moyo wa kweli. Kila nikisimama pepo wananivuta chini. E Mungu nisaidie, nguvu zinaisha pole pole. Changamoto naona kama mlima mbele yangu, naomba niepukane nazo nisivunjike moyo. Wakati mwingine najiuliza kimoyo moyo, je, bado niko sahihi kwenye wito wako? Majaribu yameniandama, huduma inaharibiwa.
Saka Sakamba, mwana wa Kukaya, niyejaliwa hekima, upole na busara. Mwenyekiti, usishangae na ujio wangu wenye hasira na gaziba. Tangu nizaliwe kwenye hii dunia na kwanza taaluma yangu sijai kupigwa. Saka Sakamba, mwana wa Kukaya, ila leo nimepigwa kama mtoto mdogo, nimechezea na dana hizo. Usicheke mwenyekiti, usicheke. Nimekuletea taarifa, ila Saka Sakamba siwezi kushindwa.
Naenda kuandaa makombora yale ambayo yalijificha kitambo muda mrefu. Nimemaliza mwenyekiti.
Kama mganga wa kijiji kapigwa kiasi hiki, naona hapa kweli kuna haja ya kuitisha mkutano wa kijiji.
Hakuna mfalme zaidi ya mfalme katika kijiji hiki. Mimi ndio mfalme wa kijiji hiki. Naona umekuja kuniharibia kijiji changu. Sasa basi, nakupa muda mchache sana kuanzia hivi sasa. Uwe umetoweka katika hiki kijiji. Vinginevyo nitakufanya kitu kibaya sana kijana.
Ee Bwana, je, utaruhusu mtumishi wako nitishike namna hii? Najua sio mapenzi yako. Mapenzi yako ni mimi niendelee kufanya kazi yako katika kijiji hiki. Kwa hiyo yote nakuachia wewe.
Kenny, unajua mimi na wewe tumeishi vizuri sana hapa kijijini, na nisingependa ifike siku hii amani ambayo tuko nayo ikatoweka kwa ajili ya mambo madogo sana. Niko hapa kuongea na wewe kama mwenyekiti, na nahitaji nikupe agizo kama mwenyekiti. Yule mgeni uliokuja naye hapa kijijini simuhitaji aendelee kuwepo. Ana muda mchache sana kuendelea kubaki hapa kijijini, la sivyo hatutaelewana Kenny.
Mwenyekiti, yule mgeni ambaye ni mtumishi wa Mungu ni mtu mzuri sana kwenye hichi kijiji, anasaidia watu wengi sana kwenye hichi kijiji chetu. Mwenyekiti, katika kumbukumbu zetu hichi kijiji kilikuwa kimechafuka sana, lakini kupitia yeye tu mambo kwa sasa yameanza kunyoka mwenyekiti. Sasa unavyoniambia ni muondoe wakati ule ni msaada mwenyekiti, unanipa mashaka mwenyekiti.
Tulia Kenny. Nadhani unatujua vizuri. Sitaki nikumbushe nyuma. Sitaki nirudishe nyuma. Sitaji kabisa Kenny. Unanielewa? Ili ni onyo. Tena ikiwezekana chukua kama amri, sio ombi. Nimekwambia simuhitaji, atoweke mara moja.
Wanachama wenzangu, yule mtu ana nguvu. Mimi nilienda kwake, nimeshindwa. Sasa tutumie nguvu nyingine.
Unajiita kama mtumishi, Eti mtu uliyetukuka wewe. Siku ile sio kwamba ulinishinda, ila nilikuwa vibaya kiakili na kiafya pia. Naona unanikwepa kwepa siku hizi, unanikwepa kwepa. Naona umevikusanya visisimizi kuonekana wewe ni mshindi. Naitwa Saka Sakamba, mwana wa Kukaya, mmiliki Afrika nzima hii, magharibi, kaskazini, kusini na mashariki. Na bado siku chache tu kamtumishi, nitakushika na kukuweka kwenye kakiganja kangu, maana ujai nitakufinya finya wewe. Tabasamu sana, damu yako kwangu ni kama maji na kunywa pindi pale ninapojisikia kiu. Sasa sikia, hata mwili wako huu kwangu ni nyama, nakwenda buchani nanunua na kupika na katakata na kula. Ila cha ajabu kama ile ni kadogo, ila nitakula hivyo hivyo. Saka Sakamba, kila kitu kilichopo mbele yangu nakula. Mbwa wewe.
Majaribu yamenizingira mtumishi, nikihubiri Injili kwa moyo wa kweli. Kila nikisimama, pepo wananivuta chini. Ee Mungu nisaidie, nguvu zinaisha pole pole. Changamoto naona kama mlima mbele yangu, naomba niepukane nazo, nisivunjike moyo. Wakati mwingine.